Serikali imetangaza matokeo ya utafiti wa kina wa jiosayansi katika eneo la Katente wilayani Bukombe ambao umebaini uwepo wa madini ya dhahabu. Utafiti huo ulianza mwezi Machi mwaka 2016 hadi Septemba mwaka jana, ulifanywa na Wakala wa Jiolojia Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Matokeo ya utafiti yamebainisha uwepo wa madini kiasi cha tani 596,420 zenye wakia 9,459 za dhahabu. Wakizungumza kwenye mafunzo ya kuelezea matokeo ya utafiti huo kwa wachimbaji wadogo, Wakala wa Jiolojia Tanzania na STAMICO wamesema matokeo hayo ni kwa eneo la Katente ambapo ni eneo dogo lenye ukubwa wa takriban kilomita za mraba 1.01 ambalo lilifanyiwa uchorongaji rasilimali madini.
Utafiti huo uliwezesha kupatikana kwa taarifa mbalimbali za kijiolojia zikiwemo za mipasuko ya miamba yenye madini, ulalo na kina cha miamba hiyo, aina ya miamba yenye madini na kiasi cha mashapo ya madini kilichopo kwenye maeneo husika.
Utaratibu wa kugawa maeneo kwa wachimbaji wadogo wadogo ni kwamba leseni zinatolewa, waziri anademarcate maeneo ambayo inatakiwa yawe ya wachimbaji wadogo, na serikali kupitia vyanzo vyake mbalimbali inatuma wataalamu kufanya uhakika kwamba maeneo haya yana madini ili wachimbaji wadogo wadogo wafanye kazi hiyo kwa tija.
Yeyote atakayetoa leseni kwenye maeneo hayo basi atakuwa aidha haipendi kazi yake au amechoka kufanya kazi kwenye Wizara ya Madini. Niwaombe sana tutumie fursa hii ya serikali kuwajali, tuinue pato la taifa.